Breaking news, breaking news. Nyuma mwiko kama kawaida yao, wazee wa kuwakalia kooni, wachambuzi wa mpira hapa Tanzania wakisema ukweli tu utawasikia kwamba tayari waombe radhi kwa kuwaogopa wao. Wao kina nani? Lazima waambie ukweli. Mbona sisi kama wadau tunazungumza kwamba swala la 50-50 kuhusu ujengaji wao wa uwanja ni upigaji. Haiwezekani kawa 50-50 wewe mwenye mali na mtu ambaye ameingia kandarasi ya kujenga uwanja kawa 50-50. Ni bora angesema kwamba atajenga kwa mkataba, baada ya miaka 10 au 15 inabaki kuwa mali ya klabu, lakini huwezi kuniambia 50-50 milele alafu watu wakakaa wasizungumze ukweli. Ameongea Wilson Oruma akakaliwa kooni na mpaka kwenye chombo chake cha habari alikokuwa anafanya kazi amesimamishwa mpaka leo yuko uraiani. Sasa hivi mmemvamia Saleh Jembe kisa kusema ukweli. Sasa mnataka nani aseme ukweli? Kama sio wachambuzi na wadau wa soka ndio watakuwa kusema ukweli. Kama inaonekana mambo yanaenda tofauti, watu wana haki ya kusema ukweli. Kwa hiyo msiwanie kwamba kwenye baraza la wadhamini kuna viongozi wakubwa wa serikali, basi ndio watu wasizungumze, ili timu na inaendeshwa kwa utaratibu wake. Kwa hiyo watu lazima waseme ukweli ili ufike kwamba nyuma mwiko kunakoelekea watakuja kugombana, na sisi hatutaki wagombane, sisi ni watani wetu. Tunahitaji mambo yaende sawa sawa, washinde uwanjani, wapate uwanja, waenjoy na waweze kupata mapato. Wanaweza wakakodisha vile vile, lakini uwanja ukiwa 50-50 maana watakuwa hawana mamlaka nao. Sababu mpaka sasa timu inaendeshwa na kampuni. Timu sio mali ya klabu, timu ni mali ya kampuni, kwa sababu wanasema anajenga uwanja 50-50, yeye binafsi ndio mwenyekiti yuko humo humo, tajiri yuko humo humo. Sasa unaona hapo kuna usawa, watu wasizungumze ukweli. Kwa hiyo lazima tusimame tuzungumze ukweli. Sisi ni watani zetu, tunapoona kuna sehemu inaenda tofauti lazima tuwaambie ukweli. Sio kipindi cha kufichana fichana. Ukweli lazima usemwe. Hakuna mtu ambaye hataki nyuma mwiko awe na uwanja. Hata mimi nataka wajenge kabla AFCON. Msimu ujao wawe tayari washapata uwanja, watumie watu utumike kwenye AFCON, kwani kuna ubaya gani? Lakini kama kunaonekana kuna ukakasi, watu lazima waseme ukweli. Lakini nimeona wadau wengi wa soka na wale wengine wanajifanya wanavaa jezi za Simba pia nao wamekaa kooni wakimlaumu Saleh Jembe aombe radhi na nini. Saleh Jembe simama umo umo, hakuna kumuogopa mtu, piga misumari tu. Sababu wao ndio lengo lao. Wachambuzi wakisema ukweli wao wanawakataa. Huu ni muda wa kuambizana ukweli. Hii ni klabu, ni mali ya umma, sio mali ya mtu. Sasa mtu kaingia tu kwenye timu anataka kufanya hiyo timu kama ya kwake. Sisi hatuwezi kukubali nyuma mwiko ikachukuliwa tu kirahisi rahisi. Na wangetaka hivyo, si bora mngemwachia Manji kabla hajaondoka duniani. Manji alitaka kukodi. Manji alitaka kukodi. Yeye hilo jengo hilo gofu lenu mbaki nalo, lakini alitaka logo tu. Akaanzisha Yanga yake yeye na wajukuu zake. Mbona kakataliwa? Mbona kumfanya yoyote yule mtu aliyopinga azosema kama timu haikodishwi kama masufuria, haikodishwi kama maturubai. Leo mnamkalia kooni Saleh Jembe kisa kusema ukweli. Mmemkalia kooni Wilson Oruma kisa kusema ukweli. Kazi yenu ni kuwatisha tu waandishi wa habari, lakini mwisho wa picha aibu yenu itawaangukia wenyewe, kwa sababu uwanja unaweza ukajengwa kweli, lakini ikawa mali ya kampuni. Mtaanza kujadili sasa, mkaanza kuwapiga watu vijembe mapema. Watu wanawasaidia ili mkumbuke pale mlikojisahau. Uwanja unatakiwa kuwa mali ya klabu. Uwanja huwezi ukawa 50-50. Yaani haiwezekani kuwa 50-50. Yaani sio mnalizika tu, watu wanawashauri wanawatetea, mnataka kuambia waombe radhi, mnawatisha. Kisa mna kikundi chenu cha wadau wa mchongo, ndio wao wanategemea kwamba wao ndio Yanga. Hao ndio wanaipotesha Yanga. Wanaitwa kama pale wanapewa shilingi 5,000 ili waizungumzie Yanga vizuri, lakini Yanga inaenda kuteketea. Kwa hiyo Saleh Jembe kanyaga umo umo, na kesho amka tena kagonga msumari.